Akitoa taarifa ya toleo la takwimu za ukatili na udhalilishaji kwa mwezi wa Novemba, mtakwimu kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ramla Hassan Pandu, amesema wilaya ya Mjini na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo kila moja imeripotiwa matukio 47 sawa na asilimia 26.6.
Tukiangalia kwa aina ya matukio, tunaona matukio ya kubaka yameripotiwa 84 sawa na asilimia 47.5, kulawiti 20 sawa na asilimia 11.3, kuingiliwa kinyume na maumbile 9 sawa na asilimia 5.1, kutorosha 10 sawa na asilimia 5.6, kuingiliwa shambulio la aibu au kukashifu ni 24 sawa na asilimia 13.6, na shambulio la kawaida ni 30 sawa na asilimia 16.9. Tukiangalia mlinganisho kwa mwezi uliopita wa Oktoba na mwezi wa huu ambao tunaoripoti wa Novemba, tunaona kuna ongezeko la asilimia 7.9 kutoka matukio 164 kwa mwezi wa Oktoba 2022 hadi matukio 177 kwa mwezi wa Novemba mwaka 2022. Tukiangalia kwa mchanganuo kwa mwezi wa Oktoba na mwezi wa Novemba, matukio ya kubaka kwa mwezi wa Oktoba yalikuwa 88, mwezi wa Novemba yalikuwa 84. Tunaona kuna mapungufu ya matukio 4 ya kubaka. Kulawiti kwa mwezi wa Oktoba yalikuwa 24, Novemba yalikuwa 20, kuna upungufu wa matukio 4. Kuingiliwa kinyume na maumbile kwa mwezi wa Oktoba yalikuwa ni 4, mwezi wa Novemba yalikuwa 9, kuna ongezeko la matukio 5. Kutorosha kwa mwezi wa Oktoba ni 5, mwezi wa Novemba ni 10, kuna ongezeko la matukio 5. Shambulio la aibu au kukashifu kwa mwezi wa Oktoba ni 10, mwezi wa Novemba 24, kuna ongezeko la matukio 14. Shambulio la kawaida au tunaita la kuumiza mwili kwa mwezi wa Oktoba ni 33, mwezi wa Novemba ni 30, tunaona kuna upungufu wa matukio 3. Na jumla ya matukio yote yaliyoripotiwa kwa mwezi uliopita yalikuwa ni 164 na mwezi huu ni 177. Tunaona kuna ongezeko la matukio 13, hususan matukio mengi yaliyoongezeka ni matukio la shambulio la aibu au kukashifu pamoja na kuingilia kinyume na maumbile pamoja na kutorosha. Tukiangalia utofauti kati ya mwezi wa Novemba wa mwaka jana na mwezi wa Novemba wa mwaka huu, tunaona kuna ongezeko la asilimia 96.7 kutoka matukio 90 kwa mwezi wa Novemba 2021 hadi matukio 177 kwa mwezi wa Novemba 2022. Tunaona kuna ongezeko la matukio 87. Na kubaka kuna matukio yaliyoongezeka ni 38, ambapo mwezi wa Novemba mwaka 2021 yalikuwa 46 na Novemba 2022 tunaona yako 84. Tunakuja kwa upande wa wilaya, tunaona wilaya ya Mjini pamoja na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo kila wilaya hiyo imeripotiwa matukio 47 sawa na asilimia 26.6, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi A ambapo kumeripotiwa matukio 40 sawa na asilimia 22.6. Kwa mwezi wa Novemba tunaona wilaya ya Kaskazini B pamoja na Kusini zimeripotiwa kuwa na matukio kidogo kuliko wilaya nyingine, ambapo ni matukio 3 kwa kila wilaya sawa na asilimia 1.7, na mkoani hakukuwa na tukio lililoripotiwa kwa mwezi wa Novemba. Tukija kwa Magharibi B nayo pia inaonyesha kuongezeka kwa idadi ya matukio ya kubaka. Kuna matukio 20 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa sawa na asilimia 23.8, ikifuatiwa na wilaya ya Mjini ambapo kumeripotiwa matukio 19 sawa na asilimia 22.6.
Tukija kwa mchanganuo wake tunaona matukio ya kubaka yameripotiwa 4 kwa wanawake sawa na asilimia 4.8, na matukio 80 yameripotiwa kwa wasichana sawa na asilimia 85.2. Tunaona kwa mikoa, kwa wilaya 11 tukigawanya kwa mikoa mitano ambayo tulikuwa tunayo, tunaona asilimia 75.7 imechangiwa au yametokezea matukio mengi kwa mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo tukijumuisha wilaya yake Mjini Magharibi B na Magharibi A imechangia asilimia 75.7.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa maendeleo ya jinsia Siti Abasi Ali amesema ni jukumu la kila mmoja kuona kwamba unatoa uelewa juu ya janga la udhalilishaji ili kuhakikisha kuwa jamii inajiepusha na vitendo hivyo.
Tunatoa hizi taarifa pia tuweze kujua kesi ngapi, maanake tunapozungumzia malalamiko, tunapozungumzia kesi, tukidili tu kwenye kulawiti, kubaka, kufanya kitu, hayo ni mambo ya siku zote. Lakini labda tuangalie na kwa kiasi gani wanawake wenzetu na wao wanaripoti kesi za utelekezaji. Na mimi nikwambieni, tunapomtelekeza mwanamke moja kwa moja, maanake totally tunamtelekeza na mtoto. Maanake athari sasa haiji tena kwa mama, inaenda pia na kwa mtoto. Kwa hivyo ninafikiria tunapokuwa tunafanya hizi ripoti zetu, tuangalie pengine inawezekana tukaenda vituoni tukazikuta kesi nyingi tu za utelekezaji. Lakini pengine tukienda tena mahakamani, tukienda kwa DPP tunaweza tukazikuta nyingi. Lakini kama tunastiki moja kwa moja vituoni, bado vituoni na wao huwa wanapokea kesi kama hizi. Otherwise tuende watuambie kama zinapokuja kesi hizo tunazipeleka kwa kadhi moja kwa moja, au labda pengine tunawaambia nendeni mahakamani. Lakini ili na hichi pia ni kitu muhimu ambacho tukijue. Lakini jengine nilikuwa ninafikiria tuangalie pia na watu wenye ulemavu. Tunapokuwa tunaripoti hizi, kama kuna mtu ambaye ana ulemavu ni vizuri tukamuidentify. Lakini pia tukasema huu ulemavu wake ni wa aina gani? Kwa sababu inawezekana pengine waliokuwa hawawezi kuzungumza, wale ambao tunasema na ulemavu wa mdomo, wa kutozungumza, pengine wale ndo wakafanywa kitendo kile zaidi kwa sababu tu ya kuonekana hawawezi kumuidentify ni nani au kutoa more information. Kwa hivyo tukipata vitu kama hivi, maanake tunaweza tukagundua moja kwa moja huyu aliofanywa kitendo hichi ni ana ulemavu wa aina gani, na pengine mwisho wa siku ikifika mwaka pengine tunaweza kusema kuwa kumbe walemavu ambao pengine wa miguu au wa mikono au pengine wa kitu fulani ndio wanaodhalilishwa zaidi kuliko walemavu wa aina nyingine. Maanake huu ulemavu nao unatofautiana. Kwa hivyo mimi ninashukuru kwa hilo, lakini pia suala la huduma. Huduma ni kitu muhimu. Sasa hili suala la huduma, utelekezaji huu wa huduma, hizi ziko kesi nyingi sana. Na kuna wengine, manake ninadhani tukimaliza hapa pia tuwe tuna kazi pia ya kwa upande wetu kama idara, tuwe tuna kazi ya kutoa awareness. Kwa sababu time nyingine tukisema tu wilaya ya mjini, wilaya ya mjini eneo gani? Kwa mfano, inawezekana mjini pengine Jang'ombe ndo kumezidi hivyo vitendo kwa mujibu ya eneo lake, pengine kuna walevi wingi au pengine kuna kitu fulani kingi, pengine kuna madawa kulevya mingi, pengine ndo ule udhalilishaji ukazidi. Kwa hivyo tunapokuwa tuna identify, maana yake hata sisi tunaweza kusema kwa kumbe kwa wilaya mjini eneo fulani ndo kesi nyingi. Kwa hivyo sisi nguvu zetu sasa tuzielekeze huko. Kwa hivyo sote tunaweza kuandaa mikakati ya makusudi kuhakikisha kwa eneo lile sasa, ama kutumia sheha na wajumbe wake na kamati tofauti ambazo tumeziunda katika mashehia huko kuhakikisha kuwa hili jambo linapungua. Sasa mimi ninadhani ni vizuri tuboreshe kwa kuweka na yale maeneo, tusione tabu kuweka maeneo. Na sio kama tukiweka maeneo maanake tunakashifu. Tunaweka wazi kila mtu ajue kuwa anatakiwa amlinde mwenziwe, lakini pia tunaweka mazingira ya kuonesha kuwa sasa hata hao viongozi wa eneo lile, aidha mbunge, sheha, kama ni jimbo mbunge, sheha, wafanye mikakati ya makusudi kuhakikisha kuwa lile eneo lao maripoti kama haya yawe hayatokezei. Hicho nadhani ni kitu ambacho nilikuwa nataka nitoe ufafanuzi. Nilishukuru kuwa ulituelezea suala la miaka. Miaka ni kitu muhimu. Tunapozungumzia suala la udhalilishaji lazima tuweke miaka. Kwa sababu tunapoweka miaka raha yake unatuambia kuwa watu wanaopenda kudhalilishwa sana ni wale pengine wa miaka 5, ama mtoto ndo kwanza kazaliwa, ama mtoto wa miaka 8. Kwa hivyo kila mtu anajua kumbe rika hii watu ndo wanaogelea. Kwa hivyo sisi tukianza kufanya mikakati yetu na tukisema tunaendeleza hii mikakati yetu, maana yake tunataka kuhakikisha kuwa rika lile liishi katika mazingira mazuri.
Na raha yake kwa kuwa sasa hivi pia tuna sera ya nini ya mtoto tunaitayarisha. Kwa maana hiyo katika sera manake kuna vitu vingi ambavyo tutaviangalia. Kwa hivyo mimi niseme tu kuwa tumeipokea ripoti, lakini mbali ya kupokea ripoti tukupe hongera na wewe pamoja na wasaidizi wako ambao kwa makusudi mumeweza kufuatilia hili. Na mimi niseme kuwa kwa kuwa idara inaendelea na majukumu yake, basi tutaendelea kushirikiana na nyie katika kuhakikisha kuwa tunatoa awareness. Mimi ninaona awareness ni muhimu, na kwa kweli tunapokuwa tunaona hizi kesi zinatolewa sana, tusianze kujiuliza kusema kuwa udhalilishaji umezidi. Kile awareness ikiwa kubwa, watu wanaripoti. Mwanzoni ilikuwa hakuna kuripoti. Mwanzoni ukizungumzia swala la udhalilishaji unaonekana kwanza umeenda kinyume na dini, lakini pia unaonekana kuwa wewe manake unataka kuleta vitu vipi ambavyo Zanzibar hakuna. Lakini baada ya kuwa elimu zinatolewa sana kupitia idara hii na kupitia wizara hii, basi umeona moja kwa moja watu sasa hivi wanaripoti. Mtu haoni tabu kumripoti ndugu yake, mtu haoni tabu kumripoti mjomba wake, mtu haoni tabu kumripoti hata mumewe. Kwa hivyo hiyo awareness inakuwa kubwa, ndio maana hizi kesi zinatoka juu. Kwa hivyo mimi ninadhani tuendelee kushirikiana na wenzetu waandishi wa habari, kwa kuwa moja ya kazi yenu ni kupublish na kutoa elimu kwa jamii kuelewa kuwa tuko kwenye mazingira gani. Ninapendelea sana mambo haya mwe mnaendelea kuyatoa ili watu waweze kuona kila mwezi, kujua maendeleo ya nchi yakoje, udhalilishaji umefikia hatua gani, kuna kesi ngapi, ili tuweze na watu waweze kujipanga. Lakini na sisi ambao tumepewa dhamana ya wizara hii tuhakikishe kuwa haya matendo yanapungua ama yanaondoka moja kwa moja.
Nao baadhi ya wadau wa kupinga vitendo hivyo wameiomba jamii kuweka nguvu nyingi katika kuwalinda watoto wa kike wenye rika la hatari.
Naitwa Halima Abdurrahman Omar, ni mkuu wa divisheni ya jinsia katika idara ya maendeleo ya jamii jinsia Zanzibar. Nikiendelea na kwanza nasema nawashukuru sana, tuendelee kuwashukuru OCGS kwa kuendelea na kukusanya takwimu hizi za makosa ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Kama alivyotangulia mfunguaji kusema kwamba kwa kweli pamoja na kuhabarisha umma zinatusaidia katika kuweka mipango sahihi, lakini pia na sera sahihi, mikakati sahihi katika kulishughulikia au kuishughulikia changamoto hii. Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo. Masuala mengi ameyazungumza hapa mkurugenzi. Kwa kweli sisi kwanza niseme kwamba tunajitahidi wizara yetu kupitia idara ya maendeleo ya jamii jinsia kutoa taaluma kwa wananchi katika sheria mbalimbali, lakini tunaenda physical, lakini pia kwa kutoa katika kwenda kwenye madrasa.
We mwenyewe unatakiwa ujiase kwamba uwe tayari na kuwa tayari. Halafu hapo pia kuwa tayari kuna aina mbili. Kuwa tayari kuna ile kulizuia lile kosa lisitokezee. Kuwa tayari lishatokezea, how to report, au utashirikiana vipi na hawa polisi. Ndio hapo kuwa tayari hapo. Kuwa tayari ya kwanza kwamba kuzuia wewe katika familia yako au katika jamii kwamba niwe tayari nazuia lisitokezee, hapo ndo tunafanya prevention. Lakini kuwa tayari kwengine kwamba limetokezea, mimi nasaidia vipi hivi vyombo husika, kwamba kwenye ushahidi, kusaidia mtu fulani kutoa yale maelezo, maana yake hapo ndo kuwa tayari ya pili.
Tutageuza kesi tukasema kwamba tumshughulikie yeye kafanyiwa. Ina maana tunamshauri mzazi, tunamwambia huyu mtoto mbona yuko hivi na yeye kafanya, lakini mbona naye tabia zake zinaonekana kama hayuko vizuri, kwa sababu utamuona sasa vile karegea regea nini kama hivi. Kwa hivyo tunamshauri mzazi ampeleke mtoto hospitali kwa kufanyia hivi vipimo vya nini vinaitwa hivi DNA. Anafanyiwa uchunguzi kwamba je, na yeye pengine vile vitendo anafanyiwa. Kwa hivyo ikigundulikana kwamba kile kitendo kafanyiwa, anatakiwa afanye nini? Apeleke ripoti kituoni, nani anamfanyia vile, na yeye anafungua kesi, kwa sababu huwezi kuigeuza kesi ukamgeuzia ule mtoto, si aloleta kesi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.